Kuna hoja ambayo ina rangi mbili, ina rangi ya rangi hizi na ina rangi nyekundu. Watu wanasema kwamba ukitazama Simba na Yanga kama nafasi ni ndogo sana kwa timu zetu hizi mbili kwenda hatua inayofuata. Au umeizungumza Yanga inakwenda. Kwa tazama watani zako wa jadi Simba, unaona wao wana nafasi ya kupata ahueni.
Sasa wale ndugu zangu ambao ni wa upande wa pili Madunduka, nafasi walikuwa nayo kubwa sana.
Walikuwa nayo hapo zamani.
Unajua kundi lao sio gumu wala, yani lilikuwa na timu za average ya kawaida. Unajua kundi letu sisi na Waarabu wawili. Waarabu unazungumzia Afrika Kaskazini, mpira ndio sehemu ya kwanza ambayo upo kwa ukubwa kwenye vilabu. Sisi huku tulipo huku kwingine Afrika Magharibi kidogo huku ni kamkumbe kamkumbe, lakini Afrika ya Kaskazini ile kwa Waarabu ni shida kwenye football. Kwa ukiwa nao kwenye kundi moja watu wawili, huo ni mtihani. Kwa kundi letu kimkakati kabisa limekaa na vigogo wa Afrika wako mule. Ndugu zetu kigogo aliyekewa ni Wydad Casablanca. Tuliamini kwenye lile kundi Wydad Casablanca mpaka saizi michezo miwili atakuwa juu ya table kwa kushinda michezo yote miwili. Lakini Wydad huyo ndio kapigwa michezo yote. Umenielewa vizuri? Kapigwa michezo miwili Wydad Casablanca. Saizi Simba wanataka kufuzu. Na kufuzu kwao kunatokana na mchezo ambao wanaenda kucheza nani? Wydad Casablanca nje ndani. Saizi Simba na alama mbili. Nje ndani kwa Wydad Casablanca. Wasikose tatu. Wydad kapigwa michezo miwili na yeye sehemu ya kupapatu papatu kunyanyukia ndo hapo. Sio, umenielewa? Ugumu wao uko hapo. Sio sisi kwamba Medeama labda ana sehemu ya kuinukia. Medeama tayari ana alama tatu. Yeye mwenyewe anacheza kimkakati, anaweza akasema poa Yanga mimi nitacheza naye hapa hapa kwenye uwanja wa Medeama, labda atafute tatu pale, lakini huku akija huku Tanzania atafute hata sare au akipoteza kwake kimahesabu sita zinamtosha. Anaangalia kwa sababu kundi letu ni la kunyang'anyana. Huyu tatu anachukua hapa, huyu tatu anachukua hapa. Ndio maana unaona kuna 4, kuna 3, kuna 3, kuna 1.
Bado halina kibonde kundi lenu.
Yaani halina kibonde na wala halina mbabe moja kwa moja. Ndio National saizi kama anataka kuleta ubabe lazima akalete kwa Belouizdad nje ndani ili awe mbabe wa kundi. Aidha Yanga alete ubabe kwa Medeama, achukue nje ndani aongoze kundi, au Medeama alete ubabe kwa Yanga, achize nje ndani aongoze kundi. Lakini lile tayari saizi unamzungumzia ASEC Mimosas yuko juu pale ana alama 4, Jwaneng Galaxy ana 4.
Na Simba
Umenielewa? Jwaneng anaenda kucheza na nani? Anaenda kucheza na ASEC Mimosas. Mmoja akae juu. Umenielewa? Hawa wawili wa chini atakayeshinda ambaye anaweza kusogea hata hiyo nafasi ya pili, ina maana ni labda Dunduka ndo ambaye ana nafasi hiyo ya kusogea hata nafasi ya pili, kwa sababu yeye ndo ana alama 2. Akishinda anaenda na alama 5, ndo anasogea pale juu.
Tano unasogea
Umenielewa vizuri? Lakini Wydad Casablanca anafufukia wapi? Yeye kama Mwarabu kacheza fainali yule, anaenda kunyanyukia wapi? Anataka kunyanyukia pale kwa Simba. Simba anaanzia ugenini. Mwarabu pale anataka achukue 3, alafu akibidua naye aje hapa okote 3 au 1 ili aanze kunyanyuka kwenye lile kundi. Simba wenye wamechezea nafasi ya kucheza na nani? Na ASEC Mimosas kwenye uwanja wao wa nyumbani. Wameichezea ile nafasi. Mimi si walaumu kuchukua alama moja ya ugenini. Ile walioenda kuichukua kwa Jwaneng wala si laumu. Shida kwenye lile kundi mgumu alikuwa ni Wydad Casablanca. Ndio ambaye Simba alitakiwa kama ni alama moja asaipatie ya Wydad hapa.
sio
Lakini sio ya ASEC Mimosas. Yule ASEC Mimosas kama kaja hapa kagawana na wewe moja, ASEC Mimosas akienda kwao lazima chuma.
nataka tatu.
Hata sisi tunapiga mahesabu sawa, tuna mechi na National Ahli ya ugenini. Ni ngumu kweli kweli, ambayo tayari tushagawana na alama moja hapa. Sisi tunasema tumeshiba na ile alama moja ya National Ahli hapa. Sisi tutamalizana na hawa vibondo wengine wawili, lakini Al Ahli tayari tushamteua kwamba huyu tutaenda naye. Sisi kwetu kwenye kundi letu tumemteua National Ahli kwamba tutaenda naye kimkakati wowote.
Atakwenda na Yanga huyo.
Al Ahli atakwenda na Yanga, lakini kule anaonekana ASEC Mimosas mpaka sasa hivi yule ana chance.
Anaondoka zake.
Sasa wewe mgombanie nafasi na Wydad, gombanieni nafasi na Jwaneng. Jwaneng ana 4, wewe una 2. Tofauti mchezo mmoja. Ili ukae juu ya Jwaneng mfunge Wydad, Jwaneng afungwe na nani? Na ASEC Mimosas. Au Jwaneng akimfunga ASEC Mimosas, basi ina maana wewe jiteue kwamba unaenda na Jwaneng. Huo mtihani mwingine. Na huo msala utawaangukia siku ambayo wanacheza na Wydad Casablanca kwenye ardhi ya Tanzania.
Pale ndio hesabu zao zitakuwa tumezimaliza.
Kwa hiyo tunaweza tukakosa timu moja wapo au ama Yanga
Sisi tutaenda. Sisi tutaenda.
bwana.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine lali tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.